Aisee mwanamke we noma. Yaani we hatari. Yaani katika wanawake mabingwa wa kuinvest na kutafuta hela, wewe ni namba moja.
Tena
Yaani nashangaa nimekutelekeza, nimekukimbia nikakuachaga na hiki kiulimi. Nimeenda kule nimekaa nimerudi. Nashangaa nakuta vitu kibao, umeweka bedi sofa, umeweka mtanda, umeweka nini, umeweka mavitu kibao, godoro jipya. Yaani sijakuta kitu kikukuu hata kimoja.
Sasa baby nikwambie kitu. Hapo hujaingia tu jikoni. Ukiingia huko jikoni, jikoni vile vyote vitu vya zamani vyote nimevitoa.
Umevunja.
Sasa ngoja nikwambie kitu kingine. Nimempata huyo mbaba nakwambia ana uchebe. Mbaba anajua kutunza yule. Baby anajua kutunza. Sijui hata nikwambiaje. Lakini sishangae. Muda wake kurudi ndo muda hii. Akikukuta humu ndani, nitamwambia wewe muuza mikaa. Alafu na ukiangalia huna ndevu, hawezi hata kupanic. Anachukulia tu kawaida.
Hapo ndo ulipoharibu. Yaani hapo tu ndo ulipoharibu. Wewe sikiliza. Huyo uchebe wako kumbe umeniacha, umeamua kudanga, si ndio? Umenigeuka, umenizunguruka. Sasa sikiliza. Mimi mwenyewe sasa hivi na plan B. Wewe si umeniacha, mimi na plan B nachukua kauli mikangu najikataa. Wewe endelea kudanga na uchebe wako huyo. Najikataa, naenda kuingia Play Store na download app inaitwa Everlast Agency. Pale kuna namba zao, nitaenda kugusa, watanipa maelekezo ya kujiunga. Kule unawekeza kila kitu, kuna vikoba kule, kuna mikopo, kuna nini. Kwa nitaenda kuipata ile, nitanunua, nitajenga mjengo wangu. Itakuwa kama kawaida na kuacha na uchebe.
Baby, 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 baby.
Naomba kagodoro kangu nikusanye.
Hem subiri. Hiyo hapo sijui hapo nielekeza unafanyaje basi?
Pale ukiingia una download, ukidownload kabla hujajiunga kuna namba yao pale kwenye app unawacheki. Siwezi kukuelekeza, nikuelekeza wakati bado hata sijakudabangula. Nipe kagodoro.
Wewe uona nifanyia ushenzi, si ndio?
Nisamehe mume wangu, sirudi tena.
Kwa hiyo asubuhi asubuhi unaamka asubuhi unaenda kwa jirani kwenda kuangalia TV. Ndani hamna TV humu.
Ipo mume wangu. Nakwenda kujumuika na wenzangu. Ili kusudi nipate vibe.
Nitakutandika, usiniletee uswazi wako, nitakuchapa.
Nisamehe mume wangu, sitarudia tena, nitakuwa naangalia ndani.
Sikiliza. Sasa mimi natoka, naenda kazini. Nikukuta umetoka. Hey, wewe utauponza. Yaani
Wewe nchoko nani unanitafuta eh? Unanitafuta? Wewe unakuja kule kuangalia video ndio unatoka na viatu vyangu, unanitafuta jifanya umepinda eh? Wewe umekuja na viatu kule. Hebu ni viatu vyangu mimi. Sete mazoea, nitakuja nikufumue. Mimi mwenyewe nimepinda, unanijua vizuri. Waulize wenzio.
wewe naye nyamaza bwana.
Hata mimi nisichanganye.
Wewe ole wako. Naondoka naenda kazini. Nikuone ufanye tena ushenzi. Ndio tabu ya kuoa wanawake wa Kigogo hii. Nikukuta umeondoka.
Good vibe music, baby.
Takeshi.
Smarter. Naona kama inaota, mawazo yanakuja kwenye kichwa changu, sina raha mie mama we, mwili umechoka choka, uliniita kocha mi kwenye pendo langu, sina zidi zorota, ropoka mie.
Ah, mama watoto.
Niambie mume wangu.
Safi, naona sasa unajiandaa kwenda sokoni,
Ndo najiandaa hapa.
au sio? Okay, sawa, uende, lakini sasa uwahi kurudi kidogo, maanake ukichelewa tu mimi unaweza ukanikosa. Maanake hapa kuna kazi tumeipata huko Mikocheni na namsubiri tu ndugu yangu Klamu hapa akija anichukua tuende kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo unaweza ukiwahi unaweza ukanikuta, ukichelewa unaweza ukanikosa. Kwa hiyo hapo ni wewe.
Basi hamna shida mume wangu.
Mm.
Hata kama ukichelewa pia ukirudi utayakuta masotojo wachezea mie wewe.
Mm. Masotojo tena. Masotojo na ndani nimeacha 2000 mke wangu kweli.
Mume wangu mwanamke kujiongeza.
Kujiongeza eh? Haya,
Hapo basi ngoja nikuache mume wangu baadaye.
au sio? Haya, safari njema. Ila kama nilivyokuambia eh?
Haya.
Oya njoo babu.
Ngoja kwanza nimalize kula.
Ah, oya sasa njoo bwana, sasa umalize kula, kwani mimi nikija nitakula chakula chako?
Bwana ndugu yangu. Wewe unajua kama ni kula ni muhimu eh?
Kaka, emvaa viatu vyako alafu tuongozane.
Nivae viatu wapi mimi nakula ndani?
Mbona unafanya ujinga wewe? Unajua mimi nimekutia nini hapa?
Ah, ongea haraka haraka lakini mpuuzi nini?
Kaka, emvaa viatu vyako tuongozane twende nikupeleke sehemu.
Hauwezi kunipeleka kokote. Kwanza umenichelewesha, mimi nimeamua kwanza nile. Kwa hiyo subiri hapo nimalize chakula afu ndo tuende huko.
Ah, sio maswala hayo. Mimi nakwambia hivi, vaa viatu vyako twende nikupeleke sehemu, kuna sehemu ya muhimu kaka, tuongozane twende.
Nikufuata sasa sijui tunaenda wapi? Wewe mpuuzi, ni kwenye kazi sio kwenye kazi?
Kwa hiyo wewe uniamini, hutaki kunifuata mpaka nikueleze nini ambacho ninachotaka nikupeleke huko.
Wewe ni mpuuzi, umeona ushaanza bange zako. Niache mimi nikamalizie kula. Unajua kula ni muhimu.
Mkeo upo wapi?
Mke wangu sasa ameenda sokoni, wewe mpuuzi nini?
Sasa mimi nakuuliza hivyo kwa sababu nimemuona mke wako kwa macho yangu anaingia gesti na mwanaume kwa mlombo.
Huyu kijana ni mpuuzi. Umeona sasa unaanza kuleta mada zingine. Wewe siku hizi unavuta bange. Ushaanza kuvuta bange, achana na mimi. Mke wangu aingepo. Huyu dogo wanamloga nini pumbavu zako? Alafu wewe unaanza kuvuta bange zinakupoteza hizo. Nishakushtukia mpuuzi wewe.
Unahisi na kuongopea?
Acha hizo bwana.
Fanya hivi, wewe nifuate mimi alafu twende ukajionee mwenyewe. Wewe nifuate tu mara moja.
Naenda alafu mtu hayupo.
Gesti si ile pale au nini ile? Ile si gesti. Pale. Pale ndo mkeo kaingia, wakati nakuja kwako na muona mkeo anaingia pale.
Mke wangu kabisa mwenyewe.
Mke wako kwa macho yangu namuona kaingia pale.
Sasa sikia ndugu yangu. Sikia hapa ndugu yangu, mimi hapa ubavu wa kuingia kule mimi sina. Wewe una mwili kidogo, wewe nenda mle kantolee mke wangu. Kantolee.
Sasa mke wako wewe naenda nikakutafutia mimi mke wako mule gesti.
Ndugu yangu sinakupa hela, nakupa hata shilingi 50,000 ndugu yangu. Wewe nenda kanisaidie. Mke wangu ndugu yangu wewe. Kanisaidie, mimi nakupa 50,000 kweli.
Sikia shika. Mimi naenda kufanya vurugu mule, au sio?
Kanitimbulishe.
Naenda kutimbulisha mule, au sio?
Ndio, ndio.
Ili naingia chumba baada ya chumba nafanya msako.
Safi sana.
Namleta hapa mkeo 50,000 yangu uhakika au vipi?
Uhakika ndugu yangu, nakuaminia kwa wewe pumbavu zake.
Subiri. Subiri.
Leo lazima wamchomoe. Yaani mke wangu anaenda kumpiga mtingozi. Pumbavu zake.
Allah. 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 Twende huko.
Allah.
Twende.
Allah. Allah. Wewe nani? Eh bwana vipi tena kulikoni?
Nimeingia gesti kumtafuta mke wako, nimemkuta mke wangu eti.
Eh?
Nimeingia gesti kutafuta mke wako vyumbani, nimemkuta mke wangu eti.
Mke wako tena? Sasa sawa ndio umemkuta mke wako. Je, mke wangu mimi vipi sasa?
Ah, wewe bwana nenda mwenyewe.
Umesikia dadangu, hapo imekaa 5.5. Geuka hivi tuone kama kifuani inabana.
Oa bwege, hebu acha masiala na wake za watu basi. Kuwa serious mwanangu.
Hii, yani kumpima ni kosa. Nimpe nguo ikambane nyumbani uje unilaumu uende hadi Sinza kule. Hapa nampima tu blaza zangu tumuone. Hawezi kujaribishia huyo hapa.
We usiongee chochote wewe. Sasa kama jukumu la kubadilisha nguo si ni la kwake mwenyewe? Humu madukani kuna kwaga.
Geuka hivi tuone kiuno.
Oa, hebu acha masiala basi, nitakuzingua mwanangu.
Basi sikiliza, we naona we kumbe tutagombana bure. Dadangu umesema sina tight yako ina viraka. Twenzetu hivi ukajaribu.
Oa wewe. Mwanangu ujue nakusomea namba sasa hivi ujue. Usinichukulie poa. Mimi ndo Ting Sing Sagwai man mwanangu. Sijawahi kuchekesha.
Brother sikiliza, mimi naitwa Mida Mangulo, sina hata ubia na hili duka. Nimekuja tu nilikuwa napita pita. Hili duka matajiri wenyewe wanaitwa Everlast Agency. Wanapatikana app yao Play Store. Unaingia kule una download ile app, ukisha download kuna namba zao pale, ukiingia kwenye app watakuelekeza jinsi ya kujiunga. Unakuwa una invest hela kidogo kidogo, unawekeza unawekeza hadi naona unafungua duka, unaachia kuwa unahangaika kuja na mkeo hadi tunambambia. Mimi nilikuwa nataka nione tu mkeo yaliyomo yamo.
Ah, kwa hiyo humu sio dukani kwako. Au usiki humu.
Una wapi? Ngoja niende basi.
Ah, sawa wewe mwanangu, leo umeingia mtumbwi wa kibwengo, ukasimulie huko kama umekutana na Ting Sing Sagwai.